Wa mechi nambari 117 hapa Singida, walicheza hapa katika mchezo wao wa 15 kila upande, lakini matokeo ni ya hivyo hivyo kwa pande zote. Dodoma Jiji akiwa nafasi ya 13 kwenye msimamo, wakati Ruvu Shooting akiwa kwenye nafasi ya 15 na wazidi Polisi Tanzania pekee, wakati mechi kamishna ambaye anakwenda kwa mwendo wa upole kabisa Kenneth Pesa Mbili, yeye anatoka kule Katavi. Hii yote ni kuashiria kwamba mambo yapo sawa bin sawia. Wakati huu ambako pia unaweza ukakiona kikosi cha Ruvu Shooting ambao na wenyewe wanaendelea kuchechemea tu, anacheza dhidi ya waajiri wake wa zamani Melis Medo, coach mkuu wa timu ya Dodoma Jiji. Kutakuwa na dakika moja ya utulivu, na huyo ni Charles Boniface Mkwasa Master, ashiria hiyo dakika moja ya utulivu. Naam. Na kuwa mbabe mbele ya Ruvu Shooting. Leo watafanya nini Ruvu Shooting ambao hali yao si nzuri sana? Naam, karibu sana Estadio CCM Liti, mchezo wa NBC Premier League. Oh, anajiweka wenyewe, ilipigwa back pass, mpira ukaenda kukaa kimiani, isije ikawa siku mbaya kwao. Walikuwa na mali ile, ukarejeshwa ule mpira nyuma, mlinda lango alikuwa ameshatoka katika eneo lake. Salum Kipaga Salum anawafanya Dodoma Jiji kutangulia kwa own goal. Amani Peter Kiata alikuwa akizungumza na mlinda mlango wake Melis Medo. Angalia namna ambavyo alirudisha ule mpira Salum Kipaga Salum. Mlinda lango hakuwa na mawazo kwamba huenda mpira huo ukarejeshwa nyuma. Angefanya nini Hussein Salum Masalanga? Angefanyaje? Cheza ile 1-2 nzuri kweli kweli, Kiata Aman. Amani Peter Kiata ndani ya 18 na mega huku bado nawekwa kule na babatiza Seif Rashid Karia akiwa anaondoa. Shaban Salum Msala anapoteza, lakini bado anachukua tena mali ile, anaondoa kina Justin Omar Bilali, mchawi mbio. Haya, Matelema anakamata mlinda mlango kule Hussein Salum Masalanga. Mohsen Malima Makame anatambaliziwa boli ile Paul Peter. Paul Peter Kasunda na kwatuliwa, kadi imetoka, kadi ya njano kwake Salum Kipaga. Alikuwa anaondoka Paul Peter, anaingia kwa mara pili kwenye kitabu cha mwamuzi Salum Kipaga, ameingia kwa ile own goal, lakini sasa analimwa kadi ya njano. Salmini nje, anaweka tena Rashid Juma Mtabingwa, anapiga hesabu zake kali, anatisha, weka ndani kule, anacheza mlinda mlango Sheikh Abdallah Rahim alimtikisa Hassan Hamis Keso Ramadhan, akaachia bunduki ile, kacheza mlinda mlango Justin Omar Bilali. Salmini Dihoza pembeni kumtafuta Emmanuel Joseph Martin, anafanya nini? Anaweka ndani kule, Hassan Omar Mwaterema anaanika kamba ya pili kwa upande wa Dodoma Jiji. Dakika 23 za moto kwelikweli kwa Ruvu Shooting. Hassan Mwaterema goli lake la pili katika msimu, na anawainua wachezaji ambao leo hawapo kabisa katika orodha ya kucheza. Dodoma Jiji, angalia namna ambavyo uliwekwa upako pembeni kabisa kule kumtafuta Emmanuel Joseph Martin, akamwaga pasi ya upendo ikaguswa tu kidogo na Hassan Omar Mwaterema. Angefanyaje Hussein Salum Mwasalanga? Isije ikawa ile hadithi. Musa anamruhusu vusha moja juu kule, anakwenda juu lakini anachelewa, anakataliwa kule Vedatus Mayunga. Mpira huo yanafanyika mabadiliko kwa upande wa Ruvu Shooting. Abal Kasim anaingia kuchukua nafasi ya Tarik Abeid.
Ameshagangwa, alikwenda juu akawekewa mgongo ile na Shaban Salum Msala. Paul Peter Kasunda. Haya, Kesi anachelewa. Ngoma anamrejea tena Paul Peter Kasunda. Mwaga maji ndani huku, wanaondoa vijana wa Ruvu Shooting. Uzuri timu za madaraja ya kati zikikutana, hakuna ambaye anamhofia mwenzie, hivyo kila mmoja anafunguka kucheza mpira katika kiwango chake. Zikiwa zimeshachezwa dakika zaidi ya 38, wakati mpira unatoka haikuwa offside. Martin Mwaliaje kutoka Tabora huku bado hajaondoka. Paul Peter Kasunda anaingiza ndani kumtafuta Karia, kile mpira unamkataa ule. Rashid Salum Mtabingwa anaikata pembeni kumtafuta Mpoki Mwakinyuke, giza ndani kule, anakosa nafasi ile, pite mwenyewe mzima mzima, baada ya kupita na boli. Kama ingetua kwenye paji lake la uso hesabu zingebadilika. Angalia maji yale ambayo alimwagwa na Mpoki Tamsen Mwakinyuke na guu lake la kushoto kaikosa kidogo mno. Pale ndo watu hadi kwenye benchi wanalalamika. Ai! Salum Kipaga Salum. Naam. Dakika 45 za kwanza za mechi nambari 117 ikipigwa katika dimba la CCM Liti hapa Singida zinakamilika. Dhidi ya Polisi Tanzania wakapoteza 2-1 na Dodoma wakawafunga KMC, wakafungwa na Yanga, wakafungwa na Mungu akina wakaja kuwafunga Coastal Union. Karibu sana Estadio CCM Liti. Shokombora moja anacheza mlinda mlango anaficha. Hussein Salum Masalanga anaficha ile. Wenda ingekuwa kizaazaa kama angeruhusu ile bunduki ya Mohsin Malima Makame. Haya, Abel Kasim ndani ya 18 kwa tafanya nini? Kwa ndani kumpia unakatiza mbele ya uso wa goli. Ingiza mpira mmoja mzuri kweli kweli, ukakosa muunganishaji, ukapita kwenye uso ule wa goli na kuendelea kuwafanya bado aendelee kusalia salama salmini vijana wa Dodoma Jiji. Baadhi ya viongozi wa timu ya Dodoma Jiji, Abel Kasim Suleiman kiadhibitiwa kwa na Amani Kiata, bado anachukua tena umiliki. Abel bado hajaondoka, yanatengwa huku, Gizwa jalo moja ndani kule, anacheza kwenye mstari ule touch goal line, bado anapoteza tena nafasi vijana wa Ruvu Shooting. Oh, Almanusra wapate goli. Angalia namna ambavyo walikuwa wanafanya mipango yao, ikamwagwa maji ile na Michael Aidan Pius akacheza kwenye mstari. Hassan Hamis Ramadhan Kesi kunusuru balaa lile. Ngoma isha kubali, ilikuwa inakwenda kwenye kamba. Melis Medo anaendelea kuandika notes zake kujua nini ni nini, nani aingie, lakini pia Machela na yenyewe inaitwa. Anawekewa Kesi Ramadhani, anaweka ndani huko, anacheza tena vizuri, kona. Dakika 30 zikiwa zimesalia, dakika 60 ya mchezo huo. Ingiza kona moja ndani kwake, anaondoa. Cheza vizuri sasa kule. Ingizwa ndani, cheza uzuri kweli kweli, save ya maana. Hussein ni Sheikh Abdallah Rahim yule. Iliwekwa vizuri kweli kweli, akakadiria Rashid Juma, lakini alikuwa katika eneo zuri zaidi Sheikh Abdallah Rahim kucheza ule mpira. Ingizwa kona moja ndani huku, lakini wanaondoa. Ingizwa tena mpira moja huku, lakini unakuwa hauna madhara yote. Kona. Ingizwa kona moja ndani huku, bado vijana wa Ruvu. Mwamuzi anasema tayari ushachezwa kwa mkono mpira. Wachezaji watatu wanataka kufanyia mabadiliko. Wachezaji watatu wa Dodoma Jiji wanataka kuingia. Makame, Paul Peter Kasunda pia. Salmini Dihoza.
On space, lakini pasi yake inakuwa haina viwango na wanakaa imara. Angalia namna ambavyo pasi wakati inatoka haikupi uhalali sana wa kusema alikuwa offside ama si offside. Naingia kwa Collins Opaya anaambiwa umefanya madhambi, wanataka mtu apewe kadi. Ingia kwa akakutana mzima mzima na mbungi hiyo. Vijana wadogo ambao na wenyewe wamejitokeza katika uwanja wa CCM Liti hapa kufuatilia boli. Chukua umiliki yule sasa. Msala katikati ya wachezaji wawili anafanywa madhambi. Maridadi kweli ile. Shaban Salum Msala anajiamini katika kiwango toshelevu. Mpoki Tamsen Mwakinyuke alikwenda akaingia pale mzima mzima. Salmini Idi Hoza akataliwa kule Mwaterema. Abel Kasim, haya gizwa moja ndani huko, wanaweka moja hapa. Ali Bilali Mwale anarudisha goli moja hapa kwa upande wa Ruvu Shooting. Ilichezwa ntu nzuri kweli kweli, ikamkuta Ali Bilali Mwale ambaye ameingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Salum Kipaga Salum na kufanya ngoma kusoma moja moja. Angalia namna ambavyo walikuwa wakipiga hesabu zao vizuri. Ukaingizwa ule mpira na Samson Edison kwa Kwala, ukamkuta katika eneo zuri akauchapa tu namna ile, ukaenda kukaa kimiani kwa Ruvu Shooting. Haya, naingizwa cross moja ndani kwa gonga ovyo ule, anachanja mbuga kule Edison. Haya, kizaazaa ndani ya 18. Mwamuzi anasema umecheza madhambi Abel Kasim Suleiman. Namna ambavyo walikuwa wanaweka hesabu zao, mwamuzi akatafsiri kwamba Emmanuel Joseph Martin amekwenda kufanyiwa madhambi. Michael Pius Aidan anamwaga maji ndani kule, kuna mtu anagonga kichwa. Keso Ramadhan haujaondoka. Shaban Salum Msala wekwa chini kule. Samson Edson kwa Kwala. Unaanza kuonyeshwa ubabe hapa, na kadi ya njano imeshatoka. Kadi ya njano imesha kwenye mkono wa mwamuzi pale Justin Omar Bilali, inakuwa kadi yake ya 4 katika msimu. Ni kadi ambayo unasema alikuwa akiitafuta kwa udi na uvumba ye mwenyewe, akawa anaonyesha ule undava ye na Frank Quinbert Nchimbi. Salmini Idi Hoza amekwenda nje, kizwa kona moja ndani kwa Justin Omar Bilali, anaambiwa hapana, umefanya madhambi. Anawekewa tena chambo. Rashid Mohamed anajipasia mwenyewe akiingia ndani ya 18. Mwamuzi anasema nje pale ya kisanduku yametendeka madhambi. Melis Medo analalamika, kadi ya njano kwake Michael Aidan Pius. Chambo alikuwa anaingia kwenda kumuona mlinda lango Masalanga, lakini akazuiliwa, na hii ndio ile ambayo alikuwa analalamikia kwamba ni penalty. Kwa namna ambavyo alikwenda mara ya kwanza kuwa amekwenda kucheza mpira. Bwana David Kibuta anakamata mlinda mlango pembeni. Sasa Collins Opale atafanyaje? Anamtambuka wa kwanza, anaingia ndani ya kisanduku Opale anapoteza yeye mwenyewe, inamrejea tena mali ile, ana retain umiliki ule, ni penalty kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi nambari 2 akimsaidia mwamuzi wa kati Sande Komba anasema ni penalty. Kadi imeshatoka, ipo mkononi. Masalanga anarambwa kadi Kadi ya njano kwake Hussein Masalanga. Ni kazi ambayo ya maamuzi ya penalty imefanywa kwa msaada wa Sande Komba kutoka Kilimanjaro. Mwamuzi wa kati hakuwa na uhakika sana Thabit Maniamba. Angalia, alikwenda Collins pale akachukua ile mali, akaingia wakati anakwenda kufanya safari Mpoki Mwakinyuke. Mpoki Mwakinyuke akamzuia njiani. Sasa je, ili kuweje kuweje? Bado wanalalama, bado wanalalama, hawataki kubaliana na hali halisi. Tayari imeshafunikwa, dakika 4 ndizo ambazo zimeongezwa. Aman Peter Kiata yeye na Hussein Masalanga. Kiata! Penati peresu peresu, bado mzimu ni ule ule kwao. Akaja akakosa Collins pale, ingizwa ndani kule, wakacheza uzuri kweli kweli, bado hujatoka na ukamata tena nje. Na anaugulia maumivu Sheikh Abdullah Rahim. Nilikuwa nakwambia kwamba alishakosa penati kwenye uwanja huu Paul Peter Kasunda. Uliingizwa mpira mmoja mzuri kweli kweli, wakashindwa kucheza vyema, na ilikuwa ni hesabu ndogo sana. Abel Kasim Suleimani angeukwamisha kwenye neti ule mpira. Alikosa Paul Peter Kasunda. Bango linasoma kwamba Aman Peter Kiata ndo ambaye anakwenda nje. Amekosa penalty na anakwenda nje. Na hiyo ndio penalty yake peresu peresu. Ilipigwa ile puu puu hapa katika mechi dhidi ya Namungo, lakini leo amepiga peresu peresu. Watu wataka kwenda kushangilia wakajikuta wanarudi kwenye bench. Salimeni Idi Hoza anaanza kule, Hussein Salum Masalanga nakataa katikati ya mduara. Naam, dakika 90 za mchezo nambari 117 zinakamilika katika uwanja wa Estadio CCM Liti. Wanapata ushindi wa pili mtawalia Dodoma Jiji na kufikisha alama 15 katika michezo 15 aliyocheza. Dakika 90 za mchezo, Dodoma Jiji 2, Ruvu Shooting 1. Naitwa Nurdin Selemani. Assalamu alaikum.